12. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Leo kanisa linaadhimisha sherehe na ni sikukuu ya watakatifu wote, siku moja inayotengwa na kanisa kuwakumbuka watakatifu wale ambao wameweza baada ya mateso, baada ya changamoto mbalimbali maisha ya hapa duniani wakaweza kushinda. Ni wale ambao wameweza kuishi zile amri zake Mwenyezi Mungu. Nakumbuka Yesu anatuambia, mtu akinipenda atazishika amri zangu, mtu akinipenda atayashika maneno yangu, na Baba yangu atampenda, nami nitampenda, nasi tutafanya makao kwake, na chochote tunachokiomba Mungu atatusikiliza. Angalieni Injili ya Yohana sura ya 14. Na hawa kwa kuzishika amri zake Mwenyezi Mungu, kwa kumpenda, wameweza hatimaye Mwenyezi Mungu kuwatuza zawadi ya kukaa nao milele, ya kuishi umilele wote mbinguni, kuwa sawa na Mungu. Tumesikia somo la pili. Na tunaposherehekea siku huu au sherehe hii, inanikumbusha nilipokuwa mdogo, wakati najifunza katekisimu, na wengi wenu mtakumbuka moja ya vitu ambavyo tulifundishwa, tuliambiwa kwa nini Mungu ametuumba, na naamini wote tunakumbuka swali hilo, kwa nini Mungu ametuumba? Na tulijibu tukasema Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake. Kwa maneno mengine, mambo yote tunayoyafanya hapa duniani lengo lake ni moja. Ni lipi? Ni lipi? Kufika mbinguni. Tumjue, kusoma maandiko matakatifu na Biblia na zawadi ambazo tunaweza tukawapa watoto wetu ili waweze kufahamu mpango wa Mungu, nini wito wa Mungu unaowaita kwao, na nini ambacho makusudio ya Mungu kwa huu ulimwengu na kwetu sisi.
Lazima tumjue kwa kuyangalia maandiko matakatifu. Tumpende. Mnakumbuka Dominika iliyopita Injili ambayo tulisoma ile sura ya 22 ya Injili ya Mathayo aya ya 34 hadi ya 40 kuhusu zile amri. Nakumbuka yule Mfarisayo anamuuliza Yesu hivi, amri ipi iliyo kubwa? Na akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa roho yako yote. Lakini pia mpende na jirani yako kama. Wakati Yesu anawarudisha kwenye maandiko matakatifu, Kumbukumbu la Torati sura ya 5, sura ya 6 mstari wa 5, lakini pia Walawi sura ya 19 mstari wa 18. Kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Na ndio lengo la pili hilo. Tumeshamjua na anataka tumpende, kuwapenda jirani. Na mtu akisema anampenda Mungu na huku anamchukia jirani yake, huyo ni mwongo na ukweli haupo ndani yake. Na hao watakatifu ndio programu walioishi, walipogundua mpango huo wa Mungu wakawa wanaishi na kuyaweka katika matendo ili waweze kufika mbinguni. Lakini pia kumtumikia, tunamtumikia kwa njia mbalimbali, kwa mito mbalimbali ambayo mama kanisa amejaliwa kuwa nayo, miito ya ndoa, miito ya upadre na utawa. Lakini pia kulitumikia kanisa, kila Mkristo kwa ubatizo wako unakuwa ni misionari. Katika jumuiya zako unaishi katika kuisha uhai wa jumuiya kwa michango yako, kwa majitoleo yako, kwa sadaka zako, kwa kuwashirikisha wenzako na neno la Mungu ili wote tuweze kufika mbinguni, kwa sababu ndilo lengo lililotuweka hapa duniani. Hatuna lingine. Na ndio maana tumesikia kwenye Zaburi akituambia kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake nini? Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo haya yote tunayoyafanya, hiyo ni biashara zetu, ziwe ni kazi zetu, ni masomo, yote the best tunapaswa kulenga katika kumtumikia nani? Mungu, mwishowe tuweze kurithi uzima wa milele kama hawa watakatifu tunaowaadhimisha siku ya leo walivyofanya. Lazima kuingia katika hilo. Na kwenye hili fumbo la upendo wa Mwenyezi Mungu tumesikia Paulo huyo barua ya kwanza ya Yohane kwa watu wote sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Ni pendo la jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili wote watakaomwamini waweze kupata nini? Uzima wa milele. Yohane sura ya 4, sura ya 3 mstari wa 16. Yohana, Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16. Ni fumbo la upendo wake Mwenyezi Mungu. Na kwa huu upendo tunasema kwamba tunaitwa ili tuitwe kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Na kwa ubatizo wetu tu, kwa ubatizo tumefanywa wana wa Mungu, taifa teule, ukoo wa kikuhani, miliki yake Mwenyezi Mungu. Angalieni barua ya kwanza ya Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 mstari wa 8 na 9 na 10. Tu wana wa Mungu, tu taifa teule, tu ukoo wa kikuhani, tu miliki yake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata kwa ubatizo wetu tukapakwa mafuta, tukafanywa makuhani, manabii na wafalme. Lengo ni kutupeleka mbinguni. Na maagano ya ubatizo tulikiri sote kumkataa nani? Shetani na mambo yake yote na fahari zake zote na hila zake, na kumchagua Mwenyezi Mungu. Na ndio maana umesikia kwamba kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa sababu hatuishi kama wanavyopendekeza maisha ya kidunia na fahari zake na hila zake na mambo yake. Na hata Injili ya Yohane, Yohane anaandika kwa uchungu mkubwa. Ukiangalia Injili ya Yohane sura ile ya kwanza anzia mstari wa 8 enda mpaka 16. Baada ya kwanza, hapo mwanzo alikuwepo neno, neno huyo alikuwa ni Mungu na alikuja kwetu. Anasema huyo alikuwa ni ile nuru iangazayo katika giza. Alikuja kwa wale walio wake, wale wake walimpokea? Hawakumpokea. Wale wachache waliompokea walifanyizwa kuwa wana wa Mungu. Na ndio maana wachaguliwao ni wengi, waitwao ni wengi, lakini wateuliwao wachache. Kwa nini? Kwa sababu tunaegemea zaidi mambo ya kidunia. Hawa watakatifu walitambua jambo hilo, na usidhani kwamba walikuwa tu labda watakatifu tangu kuzaliwa.
Kuna wengine, angalieni maisha ya Mtakatifu Paulo, alikuwa na mikono ya damu, alishiriki hata kumuua Stefano. Angalieni maisha ya Mtakatifu Agustino kwa mfano, alikuwa na maisha ya dhambi, lakini akatambua jambo moja, upendo wa Mungu. Pale ambapo dhambi imeongezeka, neema ya Mungu inamiminwa maradufu. Warumi sura ya 5 mstari wa 20. Lakini pia hata kama dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kuliko bendera, yuko tayari kuzisafisha, kuzifanya nyeupe kuliko theluji. Na ndio maana Mzaburi anatuambia, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Na ndio hao watakatifu, unasikia kwenye hii barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 anaambia kwamba na kila mwenye matumaini haya katika kutafuta uzima wa milele, matumaini katika Kristo, yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Na ndio maana hizi heri tulizozisikia, heri wenye moyo safi, ni tiketi ya kutupeleka mbinguni kwa kuishi wito wetu. Na ndio maana kwenye hii sura ya 5 ukifika mstari wa 48 Mathayo akasema kwamba tuweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kumbe tunaalikwa na hawa mitume, hawa watakatifu ambao tunawasherehekea leo, walitambua jambo hilo, wakaishi kujua, kutaka kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia, na wameyatoa maisha yao na wakayasafisha. Wamesikia somo la kwanza, walisafisha mavazi yao kwenye damu ya nani? Ya mwana kondoo. Nakumbuka Injili ya Yohane tena sura ya kwanza, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Yohane sura ya kwanza mstari wa 34 na kuendelea. Na ndiyo maana huyu sasa anayetaka tuyaoshe mavazi yetu katika damu hiyo, na hata Ekaristi Takatifu inatolewa kwa ajili ya maondoleo ya dhambi, kwa ajili ya uzima wa milele. Na ndio maana zawadi ya pekee ambayo Yesu alitoa siku ya ufufuko wake ili nasi tuweze kukaa mbinguni pamoja naye, anatuachia sakramenti ya kitubio, akielewa maegemeo ya mwanadamu ya dhambi. Amani iwe kwenu, mwenye dhambi hana amani moyoni. Na kama vile Baba alivyonituma nami nawapeleka, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Ni nguvu yake Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata padre anasema kwa kumtuma Roho wake Mtakatifu duniani kwa maondoleo ya dhambi, yeye mwenyewe akutakase na kukupa uzima mpya. Na huu uzima mpya ni ili tuweze kuishi naye. Angalieni Injili ya Yohane sura ya 20, 23, 22 na 23. Tunaalikwa kwenye uzima wa milele. Na tusipojitakasa na kujisafisha, hata hii Ekaristi Takatifu ambayo ameiweka na ameiambatanisha na uzima wa milele, hatutaweza kuishiriki. Ili tuweze kuishiriki kupata uzima wa milele, lazima tujitakase na kuyaosha mavazi yetu, kile kitambaa cheupe tulichopewa siku ya ubatizo wetu, ishara ya utakatifu. Na padri akakwambia, mwanangu, pokea kitambaa hiki, ishara ya cheo chako kipya, ukakifikishe safi kule mbinguni. Ni roho yetu, uzima wa milele, neema ya utakaso. Na anatuambia, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo anao uzima wa milele. Sasa kweli kweli nawaambia, asiyekula na kunywa damu ya mwana wa Adamu, huyo hana uzima ndani yake. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kumbe hakuna uzima, hakuna ufufuo siku ya mwisho, ili tuunganike na hawa watakatifu tunaowasherehekea leo, kama hatutakuwa na mihimili hiyo miwili, Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kitubio, tunapojiosha. Na ndio maana kwa kumalizia, Paulo anatuambia anapozungumzia karamu ya mwisho, Wakorintho wa kwanza sura ya 11 24 na kuendelea, alichukua mkate akachukua divai, kuleni kunyweni, mwili wangu, damu yangu. Lakini tu kila tulapo bila kustahili tunakula hukumu dhidi ya nani? Ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huku ameshatuambia kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo ana uzima wa milele, na bila kula na kunywa hakuna uzima wa milele. Kumbe lazima pia tujitakase. Two dimensions which are extremely important in our spiritual life. Tuombe neema hiyo tena tunapoadhimisha sikukuu hii ya watakatifu, kurudi kwenye misingi hiyo, kutafuta sasa namna gani ya kumwendea Kristo kupitia sakramenti zake. Na bila unyenyekevu, ndugu zangu, hatuwezi kupata hii thawabu iliyoko mbele yetu. Kama hauna unyenyekevu, hutaenda kuungama dhambi zako.
Utaishia tu kuketi kwenye madawati na hekalu takatifu kutopokea? Au utakubali tu kudanganywa na watu? Utaendaje kupokea? Utaendelea kuungama kwa binadamu mwenzako? Kwani Yesu alitaka namna gani fumbo hilo la wokovu na masakramenti mbalimbali ambayo sasa yanatuunganisha na Kristo kwa ajili ya uzima wa milele. Tuombe neema hiyo siku ya leo tunapoadhimisha sherehe hii kwa ajili ya watakatifu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.